La Ajenda linaloshughulikia masuala ya mazingira na maendeleo limezungumza na wadau wa madini nchini, hasa wachimbaji wadogo wa dhahabu, kuhusu mpango wa taifa wa kudhibiti matumizi ya zebaki nchini. Katika warsha iliyofanywa na shirika hilo jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa Ajenda Profesa Jamidu Katima amesema kuwa kuna haja ya kutoa elimu kwa wadau wa madini, hasa wachimbaji wa dhahabu, ili kudhibiti matumizi ya zebaki inayoweza kuharibu tabaka la ozoni.
Maendeleo. Kikubwa tunataka kuhakikisha kwamba maendeleo yanafanyika huku tukizingatia utunzaji wa mazingira hapa nchini na nje ya nchi. Sio rahisi kusimamisha kutumia zebaki siku moja. Kwa hiyo kawekwa sura mpya, sura kabisa mnayojitegemea kwenye itifaki hiyo, kueleza ni jinsi gani nchi ambapo kuna wachimbaji wadogo wanaotumia zebaki kuweza kutengeneza mkakati wa kuondoa zebaki kwenye matumizi ya kuchimba dhahabu.
Naye kaimu mkurugenzi msaidizi wa kitengo cha mazingira ofisi ya makamu wa rais Isaria Mangalili amesema serikali imekuwa na mpango wa usitishwaji wa matumizi ya zebaki nchini, huku akisisitiza kuwa maoni ya wadau wa madini yatawasilishwa katika ofisi ya makamu wa rais.
Hii kama mnavyofahamu kwamba Tanzania tumeridhia, tupo kwenye mchakato wa kuridhia mkataba wa Minamata unaohusiana na mercury, unaohusiana na usitishaji wa matumizi ya mercury. Sasa kikao hiki ni cha wadau, kimeandaliwa na Agenda, kikao ambacho kina lengo la kuweka vipaumbele vyao katika kusitisha matumizi ya zebaki nchini. Hayo mapendekezo yao watawasilisha ofisi ya makamu wa rais kwa ajili ya kuandaa sasa huo mpango wa kitaifa.
Kemikali ya zebaki imekuwa ikitumiwa sana katika nchi zinazoendelea, hasa kwa wachimbaji wadogo wadogo wa dhahabu, licha ya kuwa na madhara makubwa kwa afya ya binadamu na mazingira.